Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu na nyeti katika maendeleo yetu ya Tanzania. Lakini kabla sijatoa mchango wangu, na mimi napenda niungane nawe Mheshimiwa Spika pamoja na waheshimiwa wabunge wote kama mwana Morogoro, mbunge wa viti maalum, kwa kifo cha mama yetu mpendwa Mheshimiwa Mchungaji Dr. Rwakatare, Mwenyezi Mungu amrehemu, ampumzishe kwa amani. Tumepokea kwa mshtuko sana, lakini pia nichukue nafasi hii pia kutoa pole sana kwa wenzetu wa shirika la utangazaji TBC kwa misiba iliyotokea mfululizo ya watangazaji wetu mahiri. Mwenyezi Mungu pia awarehemu pamoja na marehemu wote ambao wametangulia mbele za haki, hasa katika janga hili ambalo linatupata sasa hivi. Mheshimiwa Spika, hii ni Wizara ya Utamaduni, Habari na Michezo. Mimi napenda nijikite zaidi katika kipengele cha utamaduni ambacho kipengele hiki ndio kinalinda, kinahifadhi na kuendeleza mila na desturi za taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa napenda nitoe pongezi za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa hatua aliyoichukua ya kuiweka nchi yetu ya Tanzania kwa siku tatu mfululizo katika maombi ya kuombea taifa letu hili katika janga hili la ugonjwa. Nilikuwa napitia baadhi ya mitandao ya kijamii wakisema kwamba baadhi wanasema hii sio spiritual thing, ni scientific thing huu ugonjwa. Lakini mimi ninavyofahamu katika mila na desturi za Kiafrika, siku zote mababu zetu, asili yetu, inapotokea iwe janga iwe furaha, walikuwa wanamtanguliza Mungu kwanza. Mimi nimeyaona hayo nikiwa kijijini, nimeona kabisa mtoto akizaliwa wanamshukuru Mungu, kukiwa na sherehe wanamtanguliza Mungu, lakini inapotokea janga la aina lolote, wazee katika koo mbalimbali waliungana. Hata watoto wakizaliwa, yani wale vichaa vichaa vya ajabu ajabu, walikuwa wanamtanguliza Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya jambo muhimu sana katika kumtanguliza Mungu. Kwa nini nasema kuna uhusiano kati ya Mungu na hii sayansi ambayo wenzetu wanatuambia? Kuna theory mbalimbali, nadharia, wanasema kwamba huu ugonjwa inawezekana umetengenezwa na binadamu. Kwa hiyo kwa kumuomba Mwenyezi Mungu tunamlilia Mwenyezi Mungu, huyu ndio atakayewaongoza watu. Kuna watu wanaambukiza wenzao makusudi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huyu tukimuomba atatoa zile roho chafu zinazowaongoza watu waweze kuambukiza wengine au waweze kutengeneza magonjwa mengine kama sasa yalivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameona mbali na ninampongeza sana kwa hili. Lakini pia niseme kuhusu swala la bajeti sasa ya wizara hii, kweli naona imeongezwa kutoka bilioni 30 kuja bilioni 40, lakini mimi niseme najikita zaidi kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa 30 kipengele cha 52 katika swala la maendeleo ya idara ya utamaduni. Kwa kweli tukiangalia hali ilivyo sasa hivi, napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake. Mnafanya kazi nzuri, sitaki kuyarudia mambo mazuri ambayo mmeyaeleza humu katika kuboresha vipindi, kuweka vipindi vipya kama Aridhio tunaiona, Usikivu na kadhalika, lakini pamoja na tafiti mbalimbali. Lakini ili idara hii iweze kuendelea, ni vizuri pia tukatoa ushauri. Sasa hivi tunaona dunia inavyokwenda. Kwa mfano tunaona janga la corona. Sasa hivi tunasubiri tuletewe hizo dawa za kisayansi wanazosema, lakini mimi bado nashauri Mheshimiwa Spika, namshauri Mheshimiwa Waziri waendelee kufanya tafiti. Kwa mfano juzi kwenye maombi yale utakuta mimi niliangalia siku mbili, ile ya kwanza labda sikuona au nilipitiwa, sijaona wazee wetu wa jadi wakipewa kipaumbele kwa sababu tayari tumeshakuwa brainwashed na wenzetu na sera zao, dini za kisasa na kadhalika, sijawaona, lakini wana nafasi kubwa. Mbona kiongozi anapoteuliwa, Mheshimiwa Rais au waziri, wote hapa tumekuwa wabunge, tumefanyiwa pengine Pongezi mbalimbali na wazee wetu wa jadi. Lakini sikuona kwenye TV hawa wazee wakapewa na wenyewe priority. Kwa nini hawakujitokeza? Walitoa fursa ya kujitokeza, lakini kwa nini hawakujitokeza? Kwa sababu sisi wa Afrika tumetawaliwa kifikra, hatuwezi kujitambua, kutafuta ukweli, maisha ni nini, Mungu ni nini, kujua falsafa yetu. Sasa tumeshanyanyapaa mpaka mila na desturi zetu, kwamba leo hii mtu akitoka mzee akashika ungo, akashika usinga, akatambika, watu tayari wanamlebo kwamba ni mshirikina, kwamba ni ushetani. Mwanaharakati yoyote akitaka kuharibu kitu kizuri lazima atatumia maneno mabovu na maneno mabaya. Kwa hiyo mimi bado naungana na Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge huko tunakokwenda majimboni, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi ninayesema hapa, mimi ni Mtanzania, ni Mwafrika, lakini ni msomi. Nimesoma, nina shahada 3. Naelewa ninachokiongea, umuhimu wa mila na desturi za Afrika. Pengine wengine hawakuyasomea, lakini mimi nimeyasomea. Na ukiambia nianze kudadavua, naweza kukwambia bora niende nikatambike kwa mababu zangu kuliko kwenda sehemu nyingine. That's the reality. Lakini hao watu wametu brainwash wewe mpaka sasa hivi. Sasa kwa mfano sasa hivi nchi nyingi katika exposure yangu nimekaa nimeona bado watu wana combine mila na desturi zao, lakini pamoja na mambo ya kisasa. Yapi mazuri, yapi mabaya. Nenda China, nenda India, nenda Korea, nenda Afrika ya Kusini. Na ndio maana hata China kuna watu 1.3 bilioni. Imetokea janga hili la corona, waliokufa ni wachache. Why? Wamebezi kwenye utamaduni wa tiba. Na yote haya sisi wa Afrika tuna kila kitu. Tuna kila kitu. Siku moja Mheshimiwa Tibaijuka alisema hapa kwamba kule Uhayani kuna dawa watu wanafukiza. Lakini hata sisi kwetu kule Uluguru watu kuna dawa, sijui mavumbasi, sijui nini. Nilishuhudia mtoto akitoka surua, walikuwa wanampondea majani, wanampa na kijiko kidogo, anakunywa, wanampaka mwili mzima. Baada ya hapo joto hamna, mtoto anaendelea. Lakini kwa sababu ya conflict of interest, mambo ya soko na kadhalika na kadhalika, sasa wenzetu wametuzidi hata tunashindwa kujitambua. Hatutafuti ukweli ni nini, hatutafuti maisha ni nini, tunasubiri tupewe majibu. Hatutafika. Mheshimiwa Spika, nimuombe Mheshimiwa Waziri pamoja na tafiti hizi anazofanya, turudi sasa. Wazee wetu hawa ifikapo 2050, kizazi kile kinachojua mambo kinaweza kikawa kimepotea kabisa. Hatutakuwa na trace yoyote. Hatuandiki vitabu, hatufanyi nini. Naona hapo umesema kuna kitabu kinaandikwa, lakini Tanzania tuna makabila zaidi ya 120. Hatuwezi tukaweka kila kitu. Leo hii tunasema vijana hawana maadili. Maadili wayapate wapi wakati mila na desturi zilizokuwa zinawajenga hawa vijana kwa maadili zinanyanyapaliwa, wanakatazwa? Watu wanaambiwa usifanye jando na unyago. Kule ndio alikokuwa wanapata indigenous education. Ukienda Iringa kule, yule queen yule, jina limenitoka kidogo, alikuwa kila mwaka anachukua mabinti kuwafundisha. Wazee hivyo hivyo. Ukija kwetu kwa Waluguru hivyo hivyo tunafanya hivyo. Zile ndio zilijenga maadili. Sasa leo unamwambia Diamond kaapuka maadili ya Mtanzania, atayapata wapi? Yeye amezaliwa anaangalia TV, anachokiona ni kile cha kwenye TV, lakini mambo ya mila na desturi hamna. Sasa hivi wazee wamejikunyata, mtoto wa miaka 25 mwanaharakati anaenda kumfundisha mzee eti namna ya kuishi. Nafikiri taifa linapotea. Turudi tuangalie upya, hatujachelewa, tutumie hawa wazee wetu. Kwa mfano hapa bungeni huwa namsikia Mheshimiwa Waziri wa Nishati watu wakisema kwamba anajua mambo ya mifupa. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Nishati, umerithisha wangapi? Tunaye kwa mfano Mtemi Chenge, mpaka kaitwa Mtemi, ana mambo mengi, amerithisha wangapi? Kwa hiyo vitu kama hivi tutumie hii asset sasa hivi, tuanze tudokumenti. Leo hii siku dunia itaanza kupata janga, tumeona kila mtu yuko kivyake, tutafanyaje? Lakini hii sayansi yetu ya African science itatusaidia. Tumeona huyu mama huyu Ambaye umemweka kwenye ripoti.
Asante sana Dr. Tisekwa, nakushukuru sana.
Asante, naunga mkono hoja.
Asante sana kwa mchango wako.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.